Mimi niwaombe sana mtoe ushirikiano kwanza kati yenu nyinyi. Nyinyi ndio halmashauri. Tukisema halmashauri ni madiwani pamoja na wataalamu. Kwa hiyo inapaswa mfanye kazi kwa ushirikiano mkubwa ili kuhakikisha kwamba shughuli za halmashauri zinaenda kwa spidi, lakini tunajua kwamba nyinyi waheshimiwa madiwani, wananchi watawapima kutokana na huduma zile ambazo zinapatikana au mnazitoa kwenye maeneo yenu, na ninafurahi ninavyoona kwamba halmashauri kwanza inakusanya mapato. Tunaamini ili miradi hii iweze kukamilika, ile ambayo imepangwa kutekelezwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri ni lazima tukusanye kwa 100%. Kwa hiyo ni muhimu sana wataalamu na nyinyi mkashirikiana. Mheshimiwa madiwani, sio kwamba na nyinyi muende mkakusanya, lakini kama kuna vyanzo vipya mnaviona ambavyo vinaweza vikatumika kwenye ukusanyaji wa mapato, basi mshirikiane na wataalamu wetu kuambia ili kuhakikisha kwamba mapato yanakusanywa vilivyo. Mheshimiwa madiwani, niwaombe sana, nimezungumza mara kadhaa na watendaji, na leo kutumia kikao hiki nielekeze tena kwa mara nyingine, ili ziendelee kufanya vizuri, ni muhimu tusimamie hawa watoto wanaotakiwa kwenda shuleni waende kwa wakati na mapema.
Mheshimiwa Diwani, simamieni tujue miradi yote ambayo haijakamilishwa katika kipindi hicho 24 25 na 25 26, ili sisi tulioko hapa ndani hapa wote tuwe na taarifa sawa kwamba ndani ya wilaya yetu ya Kwimba kuna zahanati kadhaa ambazo zilitakiwa zikamilike 24 25 hazijakamilika, na kuna zahanati kadhaa zilitakiwa zikamilike 25 26 hazijakamilika, na hivyo hivyo katika miradi ya elimu. Ili sasa sisi tuwatwishe mizigo hawa wataalamu wetu chini ya mkurugenzi waende wakasimamie na ikamilike hiyo miradi kwa wakati kabla mwaka huu wa fedha haujaisha. Kufikia Juni miradi yote ambayo ilikuwa inatarajiwa kukamilika iwe imekamilika. Na haya ndio maelekezo au maagizo ya viongozi wetu.
Ili tuwe na maendeleo, lazima tuwe na umoja. Umoja ndio utakaotufanya maendeleo yetu tuyasimamie vizuri. Waheshimiwa madiwani, dhamana mliopewa ni kubwa sana. Wananchi wamewatuma ili msimamie, lakini dhamana hiyo ili muitumie vizuri, tunao wengine ambao serikali imewatuma kama dhamana ya serikali. Katika nyinyi hiki kikundi pamoja na hawa, kinachotakiwa ni umoja na kushauriana pale mnapoona kwamba hapa panahitajika kushauriana.